بعد. Kosa la 14, tarku wad'i al-khimari ala ar-ra's fi as-salah lilmar'a au tarku satri al-qadamain, kuacha kuweka mtandio juu ya kichwa katika sala kwa mwanamke au kuacha kufunika miguu. Hili ni kosa kwa baadhi ya wanawake wanaposali, kuacha kuweka mtandio juu ya kichwa chake katika sala au kuacha kufunika miguu yake. Yote haya ni makosa yanayotokea kwa baadhi ya wanawake katika sala. Qala fa'auratul mar'ati fi salah jami'u jismiha illa wajhaha. Tupu ya mwanamke katika sala ni mwili wake wote isipokuwa uso wake. Wala haraja alaiha in ghattat wajhaha limururi rijali wa nahwihi, sio vibaya ikiwa atafunika uso wake kwa ajili ya kupita wanaume na mfano wake. Kama kuna wanaume wanamwangalia au wanapita, afunike uso wake, hiyo ndani ya sala. Fayajibu alaiha lubsul khimari wa huwa ma yasturu ar-ra'sa was-sadra, kwa ni lazima kwa mwanamke katika sala kuvaa khimar, mtandio, na mtandio ma yasturu ar-ra'sa was-sadra ni kitu kinachofunika kichwa na kifua. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata haidhin illa bikhimar, Allah haikubali sala ya mwanamke baligh isipokuwa kwa kujifunika. Alhadith rawahu Ahmad wa ashabu sunan illa an-Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah wa ghayruhu. Thumma qala Sheikh, wayajibu satru dhuhuri alqadamaini, na ni lazima kwa mwanamke huyo kufunika nje ya miguu yake, sio chini, juu ya miguu yake. Lihadithi almar'atu awrah, mwanamke ni tupu. Rawahu at-Tirmidhi biisnadin sahih. Wa fi ma'nahu ma rawahu Malik wa Abu Daud wa ghayruhuma an Muhammad ibn Zaid ibn Qunfudh an ummihi annaha sa'alat Umma Salamata zawja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Ummu Salama mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha tusalli fihi almar'atu min athiyab, mwanamke anasali kwa nguo gani? Faqalat, akasema Ummu Salama radhiyallahu anha, tusalli fil khimari wad-dir'i as-sabighi idha ghayyaba dhuhura qadamaiha, mwanamke anasali kwa mtandio na dir'i inayomwenea, nguo inayomwenea mwili mzima. Idha ghayyaba dhuhura qadamaiha, dir'i hiyo ikifunika na kustiri nje ya miguu yake, istiri na kufunika miguu yake yote. Anaweza mwanamke kuswali na nguo hiyo, nguo moja, na kujifunika kichwani pamoja na kifua chake na kufunika mikono yake na pia kufunika miguu yake, lakini sio chini kwenye nyayo huku, sio chini, ni juu ya miguu. Wa fi maanahu hadithu Ummi Salama yurkhinahu dhiraa, ile dir'i atailegeza na kuiteremsha kiasi cha dhiraa moja, yani kwa ajili ya kufunika miguu yake. Kwa ni kosa linalotokea kwa baadhi ya wanawake kuswali na miguu yao imedhihiri, hawakufunika au kichwa hakukifunika. Sasa sawa yuko mbele za watu au yuko nyumbani kwake peke yake, ni lazima astiri mwili mzima pamoja na hiyo miguu yake. Kosa jingine la 15, almururu baina yaday almusalli, kupita mbele ya mwenye kusali, alimam au almunfarid, imamu au mwenye kusali peke yake, kupita mbele ya imamu au kupita mbele ya mtu anayesali peke yake, sio maamuma, mtu anasali peke yake ukapita mbele yake, hii ni katika makosa na ni katika madhambi makubwa. Qala wa takhatti riqabi yawm aljumaa, pia kukata shingo za watu, kurukaruka watu Siku ya Ijumaa umeingia umechelewa, khatibu ashapanda juu ya mimbar, unaruka ruka watu kutoka safu ya mwisho unakuja safu ya kwanza au ya katikati. Ni katika makosa ya baadhi ya wanaosali. Qala Sheikh, fa'ala al-mari baina al-musalli wa sitratihi ithmun au wa sutratihi ithmun. Ni juu ya mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali na sutra yake madhambi. Ana madhambi anayepita mbele ya mwenye kuswali, huyo anayeswali peke yake au huyo imamu anayepita mbele yake ana madhambi. Fa in lam yakul lahu sutra falahu ila mawdhi'i sujudihi, asipokuwa na sutra huyo anayeswali peke yake, kama hakuweka sutra, falahu ila mawdhi'i sujudihi, basi yeye ana pale mahali pa kusujudia kwake ndiyo nafasi yake peke yake. Kama hakuweka sutra, mwisho wake ni pale mahali pa kusujudi kwake. Walilmari an yamurra fima waraa dhalik, na kwa yule mwenye kupita apite nyuma ya hapo, akikadiria pale mahali pa kusujudi kwake ndiyo mwisho wake, basi yajuzu kwa mwenye kuswali kwa mwenye kupita kupita nyuma ya pale. Si kwamba kama hakuweka sutra basi haifai kupita mbele yake kabisa. Inafaa kupita, lakini akadirie pale mahali pa kusujudia kwamba ndiyo mwisho wa mpaka wake, inajuzu wala sio madhambi kupita nyuma ya pale. Lima rawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Juhaim ibn al-Harith radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi min al-ithmi lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamurra bayna yadayhi. Mtume anasema lau anajua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kusali madhambi yaliyo juu yake, ingekuwa kusimama kwa muda wa 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kusali. Lau ya'lamu al-marru baina yaday al-musalli madha alayhi min al-ithmi lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamurra baina yadayhi. Lau anajua mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali madhambi aliyonayo, ingekuwa kusimama kwa muda wa 40 ni bora kwake kuliko kupita mbele yake. Huyu rawi alhadith Abu Juhaim anasema sijui Mtume alisema kusimama kwa muda wa siku 40 anamsubiri amalize, au miezi 40 au miaka 40, kusimama ni bora kuliko madhambi ya kupita mbele ya mwenye kuswali yalivyo makubwa na yalivyo mengi. Kwa ni heri mtu asubiri amalize mwenye kuswali kwa muda wa siku 40 au kwa muda wa miezi 40 au miaka 40, ni heri kusubiri hivyo. Na hata pale Masjid al-Haram kadhalika Masjid al-Haram pia hakuna ruhusa ya mtu kupita mbele ya mwenye kuswali, hata kama kuna zahma vipi, haijuzu, ni haramu kupita mbele ya mwenye kuswali. Walmutakhatti lirriqabi yawm aljumaa mu'dhil linnas min ta'akhurihi 'ani salah, yule anayeruka watu, anayeruka shingo za watu siku ya Ijumaa anawaudhi watu kwa sababu ya kuchelewa kwake katika sala au kuingia pale msikitini. Liqauli al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam lilmutakhatti ijlis faqad adhaita wa anaita. Mtume alimwambia mmoja katika hao wanaorukaruka watu katika siku ya Ijumaa, ijlis, kaa, faqad adhaita, umeudhi watu, wa anaita, umechelewa. Wewe umechelewa kuingia, alafu unaudhi watu kurukaruka mpaka kuja kwenye safu ya mbele. Haitakiwi, ni haramu, ni haramu, na mtu anaweza akakosa thawabu za Ijumaa kwa sababu ya kufanya hivyo, ikiwa khatibu ameshaanza khutba, ikiwa khatibu ameshaanza khutba, ama ikiwa bado yajuzu kufanya hivyo. Rawahu Ahmad wa ghayruhu. Watakhatti manhiyun anhu, hiyo kuruka watu siku ya Ijumaa kumekatazwa. Fayajlisu ad-dakhilu ila al-majlis hayth ila al-masjid haythu yantahi bihi al-makan, yule anaingia atakaa pale msikitini mahali ambapo panaishia Pale pale alipoona pana nafasi mwisho.